Tuelekee mjini Litein katika kaunti ya Kericho ambapo mwanahabari wetu Martin Kosgey anazungumza na kamanda wa polisi kaunti hiyo James Mugera kuhusu tukio la hapo siku ya Jumatatu, siku ya jana, ambapo mama mmoja aliuawa na wanawe watatu kubakwa na majambazi huku mumewe akijeruhiwa vibaya.
Mashirima, ni hali bado ambayo iliacha wakazi kwa vinywa wazi, kwani mauaji ambayo yamekuwa yakishuhudiwa kwa muda mrefu katika maeneo ya Litein, hasa familia nyingi zikivamiwa kutoka maeneo hayo. Na kwa sasa ni kwamba maafisa wa polisi wanasema kwamba hii tukio la jana si kama hili la hapo awali, kwamba wanasema kwamba kuna matumaini ya kukamata washukiwa wakuu waliotekeleza unyama huo pamoja na kuwanajisi watoto watatu katika familia hiyo katika maeneo ya Litein. Na sasa tunaungana moja kwa moja naye kamanda wa polisi James Mugera ili aweze kutuambia labda kwa ufupi tu hatua ambayo serikali imechukua kuhakikisha kwamba washukiwa hao wamekamatwa.
Asante Martin. Ningependa kusema kwamba kufuatia lile tukio la jana huko Litein ambapo mama mmoja aliaga katika kisa cha uvamizi, kufikia sasa tunaendelea vizuri na uchunguzi wetu, na kwa kufuatia ile habari ambayo tumepatiwa na wananchi na watu wengine, kufikia sasa tumeweza kushika mshukiwa mmoja ambaye amekuwa positively identified na tunaendelea na uchunguzi wetu, na ningependa kusema kwamba it's just a matter of time ndio tuweze kupata wale washukiwa wengine. Otherwise kwa sasa tunaendelea vizuri, na ningependa kusema kwamba wananchi watulie, watupatie muda tuendelee na uchunguzi wetu na tutaweza kufikia kina cha tukio hilo. Asante.
Naam, ukisema positively identified hasa inamaanisha nini? Kwamba mshukiwa huyo tayari anajulikana?
Singependa kusema sana kwa hilo, but kutokana na ile habari tulipata pale kwa scene, tulipewa descriptions na tukaambiwa vile watu walikuwa wamevaa na nini, na kufuatia hilo tumeweza kufuatilia na tukapata mmoja ambaye amefit your description vizuri sana, positively identified, that's what I mean.
Naam, kaunti ya Kericho tunaona katika eneo bunge zote katika kaunti ya Kericho, Litein huwa inashuhudia vituko na vifo za familia. Je, labda kuna njama au pia kulikuwa na kikundi ambacho ilikuwa inajiita Club 40 ya vijana. Je, ni vijana hao waliweza kuhusika katika tukio hilo la jana?
Ningependa tutenganishe tukio hilo la jana na zile zingine zimewahi kutokea pale mbeleni, kwa sababu hile la jana lilikuwa ni kisa cha uhalifu, na ile umesema 40 Brothers, kwa sasa mimi sina habari na kulihusu. Asante.
Naam, pia kulikuwa na tukio zile za pombe. Watu wanadai kwamba eneo la Litein huwa inajulikana hasa kwa pombe haramu. Je, washukiwa hawa ambao tunafahamiwa kwamba ni watu ambao wanafahamika wanauza pombe haramu, je, mmewahi kuwatambua na kuna hatua ambayo mmeichukua?
Tumekuwa tukifanya operations nyingi kuweza kutafuta na kushika wale watu ambao huhusika na kutengeneza na kuuza pombe haramu, na hiyo ni kazi ambayo imekuwa ikiendelea kila wakati na halina uhusiano, mambo ya pombe haramu na tukio la jana halina uhusiano kabisa. Asante.
Naam, labda tu neno la mwisho ikiwa onyo.
Ningependa kusema kwamba kwa wale watu wote ambao wanajihusisha na uhalifu, ningependa kutoa wito kwao kwamba wakome, kwa sababu it's just a matter of time na tutawapata. Na hasa kwa hili la jana, ningependa kuhakikishia wananchi kwamba tunafanya lolote tuwezalo tuone kwamba washukiwa wote tumewapata. Asante.
Naam, huyo ni kamanda wa polisi kutoka kaunti ya Kericho James Mugera akituelezea hatua ambayo wameichukua kutokana na mauaji ambayo yalitokea katika maeneo ya Litein hapo jana jioni. Ni kwamba gavana wa eneo Paul Chepkwony aliweza kuizuru familia hiyo pamoja na mbunge wa eneo Jafet ambayo walifika katika familia hiyo na kuweza kuomboleza nao. Kumbuka mwanamke mmoja aliweza kuuawa baada ya kuvamiwa na majambazi wanne ambao walikuwa wanabeba silaha butu, na hivyo basi waliweza kuvamia familia hiyo usiku wa manane na hivyo basi kuwanajisi watoto watatu. Na kwa sasa ni kwamba taarifa hiyo ya polisi wanasema kwamba washukiwa hao kuna matumaini ya kuweza kuwakamata, kwani mmoja tayari yuko katika vituo vya polisi.